Karibu sana Rukia. Nikuite Rukia au Princess Ruki?
Asante. Engineer Princess Ruki.
Bwana bwana bwana. Hasa hapo tuchague moja.
Yote.
Engineer au princess? Tunachagua lipi?
Yaani sasa huyo ni engineer afu ni princess pia. Eh.
Hivi ilikuwa inawezekana yote yakakaa pamoja?
Haya, inawezekana.
Haya, Engineer Princess Ruki. Karibu sana ndani ya Mama Mia.
Asanteni sana.
Kwanza umeachana na taaluma yako ya uhandisi. Umesema una muhitimu wa shahada ya uhandisi wa umeme mwaka 2020 ambao ni mwaka jana.
Ndio. Ndio, ndo nimehitimu mwaka jana. Ndio.
Umeachana na hiyo taaluma yako au bado unafanyia kazi?
Hapana, sijaachana nayo bado. Si unajua ukimaliza tu sio rahisi kupata kazi hapo hapo. Kwa hiyo huku unaendelea na business zangu, huku unaendelea na kutafuta ajira hapa na pale.
Kwa nini uliamua kusomea masuala ya uhandisi wa umeme?
Nilipokuwa tangu O level nilikuwa napenda masomo ya science.
Bwana we.
Ehe, lakini unajua ukiwa unasoma masomo ya science, watu wengi tunakuwa vile, kwa mfano shule mnakuwa labda tukimaliza twende wote chuo tukasomea udaktari, wengine uhandisi, yani ile influence ya watu unajua. Lakini mimi sikupata influence ya mtu. Kakaangu ndo aliniinspire kwa sababu yeye naye pia alisomea engineering. Kwa hiyo akaniambia njoo huku ni pazuri zaidi. Kwa hiyo ndo ilonifanya pia nikaenda kusomea engineering.
Masomo ya sayansi ni moja kati ya masomo ambayo yanachukuliwa ni magumu sana na ni mabinti wachache ambao huwa wanathubutu kujikita katika masomo ya sayansi.
Ndio.
Wewe ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukaingia ukachagua na kupenda masomo ya sayansi ambayo wengi wamekuwa yakiyakwepa, lakini tayari kuna ile dhana kwamba ni masomo magumu?
Mimi nilichagua hivyo kwanza, pia nilitaka kuwa prove watu wrong kwamba sio kwamba masomo ya science ni magumu, wasichana tunashindwa. Hapana, kila kitu kinawezekana. Ni mtu tu jitihada zako na nia, nini unataka kufanya na wapi unataka kufika. Kwa hiyo ukiweka juhudi katika masomo haya unaweza pia ukafika.
Kona ulifanya vizuri.
Na nilifanya vizuri sana, na hadi chuo nilivyomaliza nilipata hadi nilikuwa best student.
Yusta, unasikia?
Hatari.
Engineer kweli.
Oho, sio kubabaisha.
Maana unaweza ukawa engineer lakini ushapiga sapu sana, wengine wamedisco, lakini bado kile kitaito cha engineer inabidi ubaki nacho ili kikupe heshima.
Mama.
Kwa hiyo tuna engineer kweli kweli.
Ni kweli.
Sasa nikiangalia kitu ambacho ulikuwa unakipenda masomo ya sayansi na fani ambayo umeichagua, alafu nikiangalia na masuala ya urembo naona kama ni vitu viwili tofauti.
Sana kabisa.
Imekuwaje hapo?
Yaani kwanza watu wanazana ile kwamba mainjinia unajua ni wagumu.
Mm.
Hakuna kupaka poda, hakuna kupaka makeup, nywele, yani rafu rafu ndo unakuwa unasoma masomo ya engineering, yani uwe mtu mgumu mgumu.
Makeup.
Mhm.
Hapana, ni katika kuwa prove wrong. Na pia hicho kitu cha urembo wa nywele sana sana nilikopo napenda, yani tangu mdogo. Yani nikiwa kwa mfano naangalia hivi vipindi vya TV, nikiona mambo ya hairdressing, yani na concentrate naangalia au vile mamodo kuhusu nywele, yani inakuwa niko concentrate sana kuliko vitu vingine.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa naona kwamba yani nywele yani kuifanyia kama ndio kitu ambacho labda baadaye kitakuja kunipa headline na kutengeneza mwenyewe brand yangu kuhusu kitu ambacho kinahusiana na mambo ya nywele. Lakini nilipokuwa kwanzia hivyo level ilikuwa sio rahisi kwamba nianzeje, mtaji, yani sio rahisi. Na opportunity nzuri nilikuwa naona kwamba nikifika chuo, kwa sababu pale nakutana na watu wengi, na kule chuo ni mtu yuko huru, yani nywele kufanya vyovyote anavyotaka.
Yeah.
Mhm.
Tofauti na sekondari anasuka nywele 5 6. Kwa hiyo nilipofika chuo mwaka wa kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata mkopo. Watu wa sayansi tunapewa kipaumbele.
Mm.
Okay.
Ya, nikapata mkopo. Baada ya kupata mkopo, kuna watu ambao tuliwakuta hapo hapo chuo, tunasema kama dada zetu wa chuo, na pia na ndugu zangu walinishauri kwamba yani ukipata mkopo usiuchezee.
Mhm.
Kile kipindi ambako uko chuo, jaribu yani kutafuta kitu ambacho kitakufanya yani hiyo pesa yako uizalishe, ila sio tu unaitumia roughly.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kikanifanya kwamba mimi napenda career mambo ya urembo.
Mhm.
Kwa nini hichi kiasi kidogo ambacho ninapata nijibane, pia nianzishe kitu changu mwenyewe kiweze kunipatia pia hela yani zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapo ndo nikaja na wazo hilo la kuanza na mafuta. Kwanza nilianza kutumia mwenyewe. Yalivyokuwa yanaleta matokeo mazuri, rafiki zangu pia wakaanza kuwa wanayataka. Kwa hiyo nikawa na wenyewe nawapa, lakini nilivyokuwa nawapa nawaambia kwamba nipeni pesa, mimi ndo nikafanya nini? Nikawanunulie.
Kwa hiyo walivyokuwa wananiambia hivyo, yani nikawa na watu wengi, yani unakuta kwa siku wanaweza wakaniagiza watu 10, 20, kwa sababu ni kitu kilikopo, yani kina matokeo mazuri.
Mm.
Alafu kitu natural. Kwa hiyo natural ni mtu yoyote anaweza kufanya, lakini utofauti wake ni branding.
Mm.
How you brand yourself, na labda kuna vitofauti kidogo utaweka ili uwe unique na watu wengine.
Mhm.
Kwa hiyo hapo ndo nikaamua nianzishe na mimi brand yangu with my package na kila kitu, nikaanza kuuza na products moja nilipokuwa mwaka wa kwanza 2017.
Hapo ulianza na nini, na mafuta?
Mafuta ambayo ni 5,000, yanaitwa Princess Silky Black Castor Oil.
Mm. Okay.
Ndio, natural and pure kabisa.
Oh.
Baada ya mwaka huo, mwaka 2018, nikasema hii sasa hivi imeniwekea kwamba watu wengi wanataka nauza, lakini inabidi nianzishe na kitu kingine ili niweze kukuza vizuri hii product yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaja na wazo na kitu kingine, pia ni mafuta ya nywele, moisturizer. Hii pia nimebase kwa watu wote, yani wanaume, wanawake, sana sana wenye short hair wanaweza kutumia, kwenye ndevu watu wote wanatumia.
Mm.
Na pia kuna ingredients ambazo zote naturals nimeweka, ambayo si hatari, hadi mafuta ya mwarobaini hapo ya
Mm. Eh?
Eh, mafuta ya mwarobaini.
ginger. Ehe.
Mhm.
Na hapo kwenye ndevu, yani niliposema kwenye ndevu tu nikamwaza Ian Diallo. Hivi kwa nini?
Pia kuna ginger oil.
Wewe sijakuwaza. Tuendelee.
Kuna ginger oil ambayo pia inasaidia sana katika ukuzaji wa nywele.
Mm. Mm.
Pia kuna onion oil na kuna ingredients nyingine ambazo siwezi kuzitaja, nitatoa siri.
Ah, siri ya kambi.
Zote ni naturals.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka 2018 nikaja na products nyingine. Kwa hiyo jumla nikawa na products mbili.
Mm.
Nashukuru Mungu biashara inaendelea vizuri. Watu ambao walikuwa wananisupport sana ni wanafunzi wenzangu.
Mm.
Katika kubranding ilikuwa na shida sana, changamoto, ili yani mtu aone kwamba mtu mwingine ukimpelekea hivi chupa akiona anakwambia sasa hapa mbona umesema ya nywele hamna hata nywele. Kwa hiyo inabidi nitafute mamodo ambao wakuweza kubranding haya mafuta.
Eh. Eh. Okay.
Ehe, huyu pia ni mwanafunzi mwenzangu.
Ndo nitaka kuambia mbona huyu ni Mtanzania?
Unaona nywele natural kabisa, ni mweupe tu huyo, ni Mtanzania.
Bwana bwana.
Hizo ni nywele zake.
Mimi nikajua tume download. Kumbe ni mambo
Hapana, ni Mtanzania kabisa, yuko DIT anasoma bado.
Na ukamchukua mwanafunzi mwenzako.
Ehe, bado anasoma.
Wow. Eh.
Huyu ni mwanafunzi mwenzangu pia, na yeye pia ni engineer, yuko mechanical engineering.
Mm. Mm.
Nikamuomba nifanye naye hichi kitu. Kwa kuchukua mamodo wakubwa inataka pesa, lakini kwa huyu ni kama vile akasema ninakusupport, tunasaidiana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alinisupport John, mpaka sasa yuko katika hizi products mbili, lakini pia mwaka 2019 nikaja na products nyingine tatu.
Mm. Mm.
Ndio, nikaja na shampoo hii hapa, halafu nikaja na black soap ambayo ni sabuni hii hapa na body scrub.
Mm. Mm.
Hii ilinifanya niongeze na products nyingine za ngozi. Kwa sababu gani?
Mm.
Watu wengi walikuwa wananiambia kwamba yani katika urembo wa nywele tumekuamini, basi tuongezee na vitu vingine, tunataka kwa ajili ya ngozi, hufanyi?
Mm.
Nikaambia nitawafikiria, nikawa nafikiria kufanya kitu kama hicho, lakini nikasema ngoja nifanye, inawezekana, it's easy.
Mm.
Kama nimeweza huku kufanya hivi, sidhani kama hivyo vingine nikashindwa.
Mm.
Nikajifunza, nikatengeneza na sabuni hii hapa, na nikaweka hii picha ya huyu ambasada wangu mwingine, ni mwanafunzi mwenzangu pia. Ni kama wadogo zangu wa chuo bado wanasoma.
Okay.
Na kwa nini hujiweki mwenyewe?
Ya wako.
Maana wewe mwenyewe pia ni mrembo na naona kabisa unafaa kukaa hapa. Sijajua kwa nini, kwa sababu nilivyoona hii sabuni yaani kwa mbali nilifikiri ni wewe mwenyewe.
Mm.
Hapana.
Kwa nini wewe mwenyewe hujaamua kujiweka hapa? Upunguze gharama za kutafuta mamodo. Nataka wayaone hapa.
Amna, unajua katika maisha unatakiwa uwe na ile tuseme, sio kwamba nafanya mimi kitu ndo kila sehemu ujulikane wewe, inabidi uwatambulishe na wenzako wengine, kama huyu anafaa kuwa model kabisa.
Mm.
Kwa hiyo naye namtambulisha katika tasnia yake ya modeling.
Mm. Mm.
Siwezi kufanya vitu vyote mwenyewe, niwe model, niwe muuza mafuta, engineer, yani ingawa I can do both, lakini nataka pia niwatangaze na wenzangu katika tasnia ya modeling.
Mm. Haya maujuzi au maufundi ya kutumia vitu vya asili kutengeneza vipodozi pamoja na mafuta
Mm.
Ndio.
uliyapata wapi?
Nilijifunza.
Wapi?
Nilijifunza, kuna mama mmoja ni maarufu anauza vitu natural, anaitwa Dr. Zaki Naturals Products.
Mm.
Ya ndo anatengenezaga. Yeye sana sana anatengenezaga pia ma body scrub na sabuni, ndo iko experience sana. Kwa hiyo ndo nilijifunza kwake. Lakini haya kuhusu mafuta ya nywele na shampoo, vitu vingine najifunzaga online, nalipia najifunza.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto gani kubwa ambayo ulianza kukutana nayo na bado labda unakutana nayo mpaka sasa hivi wakati ukiwa unatengeneza na kuandaa bidhaa zako?
Changamoto inayokuja ni packaging. Yaani unaweza ukakuta katika kuorder hizi packaging zinachelewa kufika Tanzania, kwa hiyo inakuwa ni nawacheleweshea huduma wateja.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unazitoa nje ya nchi?
Ndio. Na pia kipindi ambacho nilivyokuwa chuo, unakuta kipindi ambacho uko darasani una mtihani, alafu huku unakuta simu mazima, unakutana na missed call kama zote wateja, alafu si umechelewa kujibu, anakwambia basi nimeahirisha bwana.
Anaona kama unaringa.
Yani wewe nakupigia simu, kwa hiyo unakuwa unapoteza wateja. Mwingine anakuambia nilikuwa nataka nisafiri, kwa hiyo nishaondoka. Saa nyingine uko darasani unasoma, huwezi ukatoka kumfanyia mtu delivery kwa sababu vitu vyote nafanya mwenyewe. Sijaanza bado yani kusema naweza kumwajiri mtu na kumpatia kipato.
Mhm.
Hapana, bado vitu vyote nafanya mwenyewe. Changamoto bado zipo pale pale, unakuta delaying wa delivery kutoka huko sehemu ya hizi, kwa sababu hizi zipo package zipo za Tanzania na pia ziko za huko nje, lakini kwa nje inakopo ni rahisi zaidi, sio kama Tanzania ukinunua. Kwa hiyo nakuwa na prefer zaidi kuagiza nje. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Sasa rahisi kivipi sasa? Kama ziko ndani ina maana kwamba si ndo zinakuwa rahisi, hamna mambo ya kusafirisha au nini?
Bei kubwa zaidi.
Okay.
Yaani kule bora utume gharama ya mzigo, lakini bado inakopo ni cheap kuliko kwa Tanzania. Bei ni kubwa.
Na viwango vipi?
Na viwango pia viko juu vizuri. Ndio.
Sawa. Na vipi kuhusiana na mafanikio kuanzia ulipoanzisha hii brand yako ya Princess Ruki mpaka hapa ambapo umefika?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika. Haikuwa rahisi kwa kweli. Sijafika mbali sana, lakini kuanzia nilipoanza kwa mtaji wa shilingi 50,000 mpaka leo, sio rahisi kwa kweli.
Kumbe ulianzia kwa shilingi 50,000.
50,000 tu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka watu unakuta wananifuataga wananiomba ushauri kwamba tushauri na sisi tuanzeje, na mtaji una huu nifanye nini? Mimi ninachomwambia ni kitu kimoja tu. Yaani katika kitu ambacho unataka ufanye katika maisha na ufike nacho mbali, kwanza unatakiwa ufanye kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni. Ukifanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, haijalishi changamoto ngapi unapitia. Yaani sio kwamba mimi muda wote ninauza. Yaani kuna muda uuzi hata mwezi mzima, miezi miwili, ila kuna muda unauza sana.
Mm.
Kwa hiyo zile changamoto ambazo ninapitia, kuna muda siuzi, nakuwa yani mauzo yanakuwa low. Ukiwa na kitu na passion siumii, kwa sababu unaona ni kawaida tu ya biashara. Lakini ningekopo nimefanya kitu labda kwa ajili ya kuiga au kwa ajili tu ya kupata pesa, yani sikipendi kutoka moyoni, ningeshaacha zamani sana.
Na mipango yako ya baadaye unataka Princess Ruki ifike wapi au ufanye nini zaidi ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Princess Ruki Brands TZ, mategemeo yake makubwa zaidi ni kufika mbali, kuwa na kampuni kubwa ambayo itaweza kuzalisha product hizi, niweze kutuma, yani uweze amini hizi sinaagiza kutoka nje, lakini huko kwa nje zinarudi. Natuma mpaka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Una wateja huko.
Nao.
Ndio mafanikio hayo makubwa tu.
Wow, hongera sana. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo natuma kule, ila sio kwa ule uwezo mkubwa, kwa sababu kule sina ma-agents. Namtumia ile mtu mmoja mmoja. Lakini kampuni itakapokuwa kubwa na mtu akaiamini, kisha sajiliwa kwa ukubwa, yani itaweka imani zaidi na watu wengine, mtu kutaka hata kuwa agents, na kuweza kusupply karibia Afrika nzima. Na miaka 24.
Wow, bado mdogo mdogo, lakini kwa hapa ambapo amefika tunayaona mafanikio ambayo ni makubwa kiukweli kabisa.
Ndio.
Unafikiri ni nini ambacho huwa kinawaponza mabinti kushindwa kutimiza ndoto zao? Naamini kila binti anakuwa na ndoto zake na kila binti anakuwa na mapenzi yake.
Ndio.
Mtu anaweza kaa na mapenzi na kitu fulani, natamani kufanya kitu fulani, lakini anashindwa kuanza kufanya ama hafiki pale ambapo anataka kufika.
Kwanza ni mtu kukatishwa tamaa na kufuata ile peer pressure ya magroup.
Unajua hata mimi sio kwamba watu wote walikuwa wananisupport tangu mwanzo.
Mm.
Yaani kuna rafiki zangu wengine pia walikuwa wananiambia kwamba najichosha vile. Yaani wewe hebu concentrate kwenye kitu kimoja utafeli. Achana na hivyo vitu. Yaani deal na shule kwanza.
Mm.
Alafu yani wewe msichana mzuri hivyo unahangaika juani, unaenda kufanya delivery. Kwa nini unahangaika? Unasoma kozi nzuri, unapata mkopo. Yaani una shida gani? Kwa nini unahangaika? Kwa hiyo sometimes watu vile, ushauri wa watu pia unaweza ukamvunja mtu moyo. Ila ukiconcentrate na nia yako kwamba mimi nimeamua kufanya, I can do it, you can do it.
Mm. Mm.
Kwa sababu hakuna mtu yote atakayeweza kukuingilia.
Na vipi kuhusiana na changamoto za kimapenzi? Nazo pia unafikiri huwa zinawakwamisha mabinti kufikia ndoto zao?
Ya, hiyo ni kweli pia, kwa sababu unakuta binti, kwa mfano mtu anaweza kukwambiaje, wewe unahangaika hivyo kuuza, si utafute tu naniliu sponsor.
Ehe.
Mbona masponsa?
Mtu
Sponsor niachie mai wangu.
sponsor tafuta, mtu anakupa pesa, wewe unahangaika hivyo kuuza, lakini unaambia mtu no, kama wao wapo wapo wafanye wao, lakini mimi nataka nitafute pesa on my own, sitaki za kupewa.
Mm. Lakini masponsa kweli huwa wanakuja.
Wanakuja kivipi yani?
Yaani wanajitokeza kutaka kusponsor.
Nakataa.
Wapo lakini.
Nakataa. Kama hivi kwa mfano ukienda kwenye interview ukitoa namba, changamoto ni nyingi, sote wateja.
Mm.
Mtu anakupigia, mimi nimependa tu sauti yako, mimi sijui nataka nifanye nini.
Eh.
Kwa hiyo hizo ndio changamoto nyingi ninazopata. Kwa hiyo ila najaribu kuziepuka na komaa mwenyewe, naamini nitatoka.
Masponsa amesikia jamani. Eh?
Yaani mimi ninachotaka kuambia kwa watu wote, sio wadada wenzangu tu, mpaka wakaka. Life la mtaani jamani ni gumu. Na ukitaka kujua ni gumu ukishamaliza chuo.
Mhm.
Hapo ndo utakapojua kwamba kweli maisha ya mtaani ni magumu unapoanza kuhaso kutafuta ajira. Lakini ukiwa huko chuo tayari ushajitafutia kitu chako cha kufanya, itakuwa ni rahisi hata pindi pale utakapomaliza bado hujafanikiwa kupata ajira, umejishikiza sehemu. Na kwa ambao watafanikiwa au wamefanikiwa kupata hiyo mikopo kwa wapo vioni, yani wasitumie kwa luxury, yani tupunguze zile kuiga. Unajua chuo kuna zile za kuiga, Mtu anaona fulani ana iPhone 12 na yeye anataka awe na iPhone 12.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia life la nyumbani ni gumu. Unamuiga, umemwona Mariam pale. Mariam jamani, kwa nini kila siku anapendeza, anavaa vizuri?
Mm. Mm.
Na mimi nataka niwe kama Mariam. Be you. Yani ukiwa wewe kama wewe utafika mbali. Usimuige mtu, kuwa wewe kama wewe, timiza malengo yako na ndoto zako kwa kujiangalia wewe kama wewe. Usimuige Yusta anafanya nini, usimuige Mariam, usimuige nani. Yani mwache mtu akuige kwa mfano mzuri. Kama mimi watu wanavyoniambia kwamba ninawa inspire, najisikia vizuri, yani naona kwamba ninafanya kitu kizuri kwa wale ambao wako chini yangu. Lakini ningekuwa nafanya vitu vibaya singeniambia kwamba ninawa inspire. Kwa hayo ndo maneno yangu machache kwa vijana wenzangu ambao wako mavioni na ambao wako pia mtaani. Wathubutu. Tuje kwa huyo kaka aliuliza hilo swali.
Majaliwa Mashaka huyu kutoka Iringa.
Majaliwa Mashaka. Sio kwamba mimi sipendi kujikita kwa kile kitu nilichosomea, hapana, lakini ukiangalia katika sekta ya uhandisi kwa ujumla, mtu anapotaka kufungua kitu au kuanzisha kitu, sio kwamba naanza kama vile kuuza mafuta na mtaji 50,000. You can't do it. Yani huwezi kufika popote. Useme eti naanza kuuza labda vifaa vya umeme, huwezi ukaanza kuuza kwa mtaji wa 50,000. Yani it's not easy kama vile kufanya ujasiriamali wa hivi vitu vingine vidogo vidogo. Kwa mtaji ni mkubwa, na pia mimi napenda sana sana kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo malengo yangu pia makubwa ya baadaye ni sekta yangu ya uhandisi sijaiacha. Naamini nitaendelea nayo na nitafika mbali zaidi, lakini pia katika ujasiriamali wa vifaa vya nywele na vipodozi kwa ujumla sitaacha. Kwa hiyo pindi nitakapoendelea kupata mtaji zaidi, nitaweza kujikita pia katika sekta yangu niliyosomea, sitaweza kuiacha na kuahidi. Na nitaweza kuwahudumia vizuri zaidi na zaidi, na wakaribisha. Asanteni sana.
Karibu tena.
Asante.